Dadangu uko wapi?
Salimu, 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 mimi hapa. Salimu, njoo tuondoke mdogo wangu. Njoo, mimi naogopa. Salimu, mimi hapa mdogo wangu, njoo.
Dada, uko wapi?
Njoo tuondoke. Mimi hapa mdogo wangu. Njoo tuondoke. Njoo tuondoke, mimi naogopa. Salimu, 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 njoo tuondoke.
Dadangu uko wapi?
Salimu, usiniache peke yangu. Njoo nichukue. Salimu.
Dadangu uko wapi?
Salimu, tuondoke. Salimu mdogo wangu.
Kaka. Vipi?
Wewe na mdogo wako mtaka kunifanya mimi chizi. Eh? Kwa hiyo mimi bwana ndo amiliki wewe. Wewe ndo amiliki hiyo?
Hapana kaka. Mimi sijui lolote kuhusu hawa watu kaka.
Kaka kuachia. Kaka.
Kaka, punguza pressure kaka. Kaka. Misukule yangu, misukule yangu, misukule yangu. Haya sasa tondokeni mkanifanyie kazi mlioniachia, mlioiacha kule. Misukule yangu, misukule yangu.
Usiogope, nitakusaidia.
Naomba nisaidie, naogopa huku porini, niko peke yangu, haki ya Mungu. Naomba unisaidie kaka yangu, nisaidie, mimi naogopa.
Nitakusaidia, nifuate.
Wapi sasa?
Nilimficha hapa na simuoni. Nani ameingilia makazi yangu huyu?
Aha. Wameshaanza kutuchezea.
Tena kunichezea wenyewe kwa mimi wamenichezea haswa, yani mpaka nanuka. Nani ameingilia kempu yangu? Nani amechezea kunapowasha?
Aha.
Na nitafuta Aisha wangu simuoni. Aisha! Aisha! Malikia, tulibahatika kumpata yule binti, lakini kwa bahati mbaya kuna sehemu tulimuhifadhi, kwenda kule hatukumkuta Malikia.
Haiwezekani. Na kwa nini mmeshindwa kufanya kazi yenu mlivyotaka? Nimepoteza muda wangu kuwasaidia nyinyi. Na haraka sana na muhitaji yule binti hapa.
Malkia, tunahitaji msaada wako, maana anaonekana yule binti ana nguvu sana.
Ana nguvu?
Ndiyo Malkia.
Hana nguvu yoyote, nachotaka aje hapa.
Yule binti ana nguvu sana, na ndio maana tuliamua kumweka msukule ili tumpoze nguvu kisha tumlete kwako.
Kwani mimi sina akili za kuambia nini mkamweke binti msukule?
Basi samahani Malkia, tumekosa sisi.
Sitaki kusikia chochote, nataka huyo binti aje hapa. Tokeni. Tokeni nimwambia.
Nashukuru Malkia kulifahamu hili jambo. Na kabla ya Malkia, haya mawazo nilikuwa nayo mimi. Kwa sababu mzee Kibuyu ameshakuwa msumbufu. Hapaswi tena kuwa na sisi.
Aswa, na nimekubali upeo wako. Kumbe kabla Malkia mawazo yako alikuwa nao wewe. Mimi peke yangu ndo nilifumbwaza na hilo jambo. Kama unavyojua, kila tukimwambia masuala ya michango, yeye ni mgumu sana kutoa. Na pia familia yake anaiweka kwa pani, yani kama ndege amejenga kiota. Sasa basi, tunatakiwa tumchukulie hatua kali. Tena hata jua la kesho asilione. Tumfanyie kitu kibaya. Tumechoka. Yeye ni mzee Kibuyu, sisi kina Ndumba. Hapa kwenye mazingira yetu ya uchawi haina uzee, tunaangalia kazi yetu tu. Yaani kumfanyia hicho kitu ambacho tunachotaka kumfanyia.
Hatuna cha kusubiri. Taarifa ataipata.
Na sio taarifa tu. Hichi chuma tulichomtumia hapa na nahisi sasa hivi mkavu, yani achelewi. Hii ni kausha damu.
Acha ajiandae na mazishi.
Baba. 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 Baba amka. Baba. Baba. Baba amka, mwanao sasa hivi mguu nishapona. Baba.
Baba. Baba amka. Yaani baba muda wote umelala hapa chini. Baba. Yaani baba naye kwa kulala kila ni kuamsha hata uamki. Baba. Baba amka. Baba. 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 Baba amka. Baba. Baba.
Salimu, babako yuko wapi hapo? Kwani wewe ukoje mdogo wangu? Babako amekufa, kwani Mungu babako kufa yuko wapi sasa hapo? Wewe sio bure mdogo wangu. Wewe unaingiliwa. Wewe sikani unanisumbua mtu mzima, nafanya kazi zangu, naacha kazi zangu kuja kuangalia mtu babako anakufa. Tunakimbizana paka hapa kuja hapa babako hayupo. Kweli? Sasa sikia, mimi naondoka mdogo wangu. Asante kwa kunisumbua.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali.
Hapana, usimsikilize. Yule ni baba yako na anahitaji msaada haraka. Na pale alipo ameshakufa. Lakini cha kushangaza bado yupo katikati. Hajulikani yupo ahera au duniani. Sasa cha kufanya, fanya haraka, fanya haraka na kumstiri baba yako. Na usimsikize mambo anayokuambia. Hayana maana kabisa. Utoka mjinga sana Salim ukiendelea kuwaza hivyo vitu. Nafu na kingine, hakuna mtoto atakupa shauri mzuri kama mimi. Yule ni ajafa, ni michezo tu unayochezewa. Sasa cha kufanya, acha kuwaza ujinga, endelea kufanya mambo yako ambayo unaona kabisa wewe mwenyewe yatakuwa mazuri. Yaani unakaa hapo unapoteza muda unawaza mambo ya kijinga. Yaani nakuona mjinga sana Salim ujue. Acha mambo hayo. Usiwaze ujinga huo Salimu. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi Salimu.
Nisikilize mimi.
Usimsikilize mambo yake anayokuambia.
Usimsikilize huyo.
Huyo ni mshenzi tu.
Nakwambia nisikize mimi ndo hapa nakuga ushauri mzuri.
Anataka kukupoteza kwenye njia.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba Vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali.
Naomba uachane na Nabli. Nabli mimi ni mpenzi wangu.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu. Maana umefika tu kwenye nyumba za watu unafikisha taarifa. Wewe nani?
Uwaga siongeagi na watoto wadogo.
Wewe umetoka wapi? Kwa umetumwa? Umetumwa kuja kuharibia watu usiku asubuhi. Na mapenzi kuanzia lini? Maana mimi ndo mpenzi wake hapa. Napika, nafagia, nafanya usafi, naondoka kwetu. Yaani najua mimi ndo atakayenioa. Yeye hayo mapenzi yameanza lini na Nabi? Wewe
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto.
Salim! Salim! Salim njoo, mimi naogopa.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto.